Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunayo topic na tunalo darasa zuri. Darasa la leo linasema ndoto umefilisika na ni maskini inakuwa na maana gani? Kuna wakati unaweza kujiona ndotoni wewe ni maskini au umefilisika au unashindwa hata kununua kitu au kulipia kitu, labda ni biashara, ni mzigo umeagiza, unashindwa. Hii Roho Mtakatifu anakuwa na maana gani? Anakuwa na maana unaenda kushuka kiuchumi, unaweza kupata vikwazo vya kimaisha, roho ya umaskini na kuandama, unaweza kupoteza, unaweza kukosa na kurudi nyuma kimaisha. Hivi ni vitu lazima uviangalie na uangalie kwa nini unafilisika kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia unaweza kuonesha ni maskini kwenye masuala ya kimungu na mambo ya kimungu. Kwa hiyo ni lazima uongeze utajiri kwenye mambo ya kimungu, lakini pia ongeza utajiri na kwenye maisha yako, na angalia ni kwa nini huenda unaweza kuwa ni mzembe, huenda ni kutofanya maamuzi, ni kugairisha mambo, huenda una watu ambao ni kama kupe wanakunyonya, au upo kwenye company isiyofaa inayoweza kukurudisha nyuma. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo chunguza, angalia, jirekebishe ili uweze kushinda na kurudi kwenye hali inayopendeza. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.